Urembo ni kati ya vitu ambavyo wanadada wengi ama wanawake wengi huwa wanajihusisha. Asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya urembo huwa ni wanawake, lakini this round mwanaume pia wameamua kuingilia katika hiyo kazi ku make sure kwamba wanaweka mkate wao wa siku. Mzia Noel tunamzungumzia jamaa ambaye anahusika na katika masuala ya urembo, utengenezaji wa kucha za miguu na za mikono. Sisi tunasema pedicure na manicure. Wale warembo nafikiri watakuwa wanaifahamu hii. So kupitia hiyo akaona ana story yake ambayo pia angetamani kukushirikisha wewe, ana story yake ambayo anatamani pia kujuze wewe ambaye unapenda kutizama Hustle Bora. So nikaona itakuwa fresh nipitie katika maeneo ya Mikindani. Nataka nichukue fursa tena ukiwa na furaha nyingine nikukaribishe kwenye channel yako bora Boss TV. Kipindi ambacho nakitizama kama kawaida inaitwa Hustle Bora, mila na desturi. Ukiniita Kaka Issa itakuwa fresh, lakini napenda zaidi nikwambie ukiniita Baharia Mpambanaji, maana kile kitu ambacho naenda kukiona ni kitu ambacho pia mimi kwa njia moja ama nyingine kimenijenga imani ya kwamba tusichague kazi, tuhakikishe kwamba kazi yoyote ambayo tunapata nafasi ya kuifanya tunaifanya kwa uzuri na kwa ubora, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunaweka kitu kwa meza. So niko katika maeneo ya Mikindani na ambao Noel ndio sehemu yake ya kazi anaifanya. So shirikishe wewe ambaye unatizama Boss TV, hii ni kupitia katika njia ya mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @BossTV. Ama ukipenda katika upande wangu unaweza nitafuta @KakaIssa, lakini pia upande wa YouTube unaweza ukatutafuta kiurahisi @BossTV. Make sure kwamba una subscribe na una turn on notification ili Baharia inapoachia kitu chochote unakuwa mtu wa kwanza kukitizama. Hustle Bora kama kawaida, acha nikielekea kwa Noel, nataka tuendelee moja kwa moja mpaka kwa Noel ili tuweze kupata kile kitu ambacho ametuandalia. Tunatambua kwamba katika mila zetu kidogo urembo unahusika sana na wanawake, lakini kwa upande huu ni mwanaume ndo anahusika na urembo. So acha tusikie story yake kutokea pale ameanzia mpaka pale amefikia. Je, ni hustle ambayo inafaa kuitwa hustle bora ama ni hustle tu anaifanya kwa sababu hakuna namna? Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo tunaenda kuvisikia, lakini tukiachana na hiyo, kuna changamoto kwa kila kazi, kila kazi ambayo tunaifanya, changamoto huwa inahusika kwa njia moja ama nyingine. Hizo pia tutaenda kutuambia changamoto ambazo anazipitia, tukizingatia kwamba yeye ni mwanaume lakini anawashughulikia wengi ni wanawake. Nimekuambia niko katika ofisi ya Noel na Noel tayari namuona yuko kwenye shughuli zake, lakini sitaki nimsemee sana kwa sababu yeye ndo mgeni wetu na yeye ndo anataka kutuelezea kile ambacho kiko. Sitaki niwe mwingi wa maneno kwa sababu hustle kwa bora lazima uendelee kusikia kile kitu ambacho ametuandalia siku ya leo. So kaa kwa kutulia, lakini endapo unapiga hustle make sure kwamba unapambana, lakini mwisho wa siku jicho unalitupa kwa screen, kwa sababu kile ambacho tunakiongelea kinakuhusu wewe, kile ambacho tunakiongelea ni kitu ambacho najua kwa njia moja ama nyingine kitakuwa kinakujenga. So ungana na mimi moja kwa moja ukisikia Hustle Bora. Sana kwa kazi unaifanya mwanzo.
Asante.
Na najua si shughuli ndogo hiyo.
Na ukweli.
Hebu hapa maskani kwa kwanza kunaitwaje?
Hapa wanaita Paradise Beauty Parlor. Mostly wanajua kama kwa Noel.
Mbona ukapata hilo jina?
Hiyo. Kwa sababu unajua Paradise ni place ambayo yani vitu tamtamu zinapatikana. So unajua mtu akiingia hapa anaingia kama yuko sawa, anatoka kama yuko mrembo.
Unajua umesema vitu tamtamu, nikasema kwamba angakumbuka kwamba unawashughulikia wengi ni warembo, moja kitu ambacho huwa ni kizuri sana. Hebu kwa ajili ya yule mtazamaji nataka sasa tukaribishe vizuri. Nataka utuambie Noel ni nani?
Okay, karibu hapa kwangu Mikindani, naitwa Noel. Salon yangu naitwa Paradise Beauty Parlor. So ukitaka kunipata niko karibu na Hosia Municipal, Kongowea ndogo. Naitwa Noel. Karibu.
Okay, Noel, tuseme ilianza lini rasmi?
Nilianza 28 Ndio nilianza hii hustle.
So 2018 mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya kwamba hujaacha hii hustle?
Ah, yani ni hustle ambayo inalipa, eh? Najua kama unadili na wanawake mostly mostly huwezi lala njaa. Najua wanawake ndio wenye pesa. Yeah, that's why siwezi wacha hii hustle.
Hebu nataka utuelezee journey before uamue kwamba hii hustle ndio nafaa kufanya. Ninafaa kufanya kuhusika na urembo, mimi nafaa hustle yangu make sure kwamba hustle inakuwa bora, lazima nihusike na utengenezaji wa kucha ama na vitu vingine ambavyo vinahusisha urembo sana.
Okay, before uanze hii hustle, huwezi just come out of the blue uanze hii hustle. So, lazima mostly, mi kwanza nilienda shule. Nilienda shule, nikafundishwa hii mambo ya urembo. So, after that, okay, lazima uende shule kitu ya kwanza. Kwa sababu huwezi kuja tu uanze kutengeneza watu kucha hujui kucha gani itamatch na hii rangi ama ipi ipi. So lazima uende shule, ujifundishe. Yeah, halafu utoke kwa field.
So ni kitu yenye umesomea.
Yeah.
Ulichukua muda gani hivi shule kusoma kuhakikisha kwamba uko vizuri?
Nimechukua kama 6 months hivi. So,
6 months ndio muda unahusika ama wewe 6 months ulipoona umejua ukaacha?
6 months nilikuwa already niko sawa mimi, lakini okay, ina depend. Kama unachukua beauty peke yake 6 months is enough. Kama unachukua beauty and hair dressing kama 9 months hivi. So mimi nilichukua beauty peke yake.
So wewe katika upande wako ulichukua 6 months ulikuwa uko tayari.
Yeah, nilikuwa niko tayari kabisa.
Experience yako ya siku ya kwanza ndio unaanza kufanya sasa.
Siku ya kwanza nilipata challenge. Kwanza kuzoea kupaka kushika, yani kuzoea ulikuwa shule, ulikuwa hujazoea ku interact na clients. So the first day ukikutana nao unajua ku interact nao si rahisi. Wana woga woga. Unaona mpota umeshika cutex.
Wanakosa kukuamini ama ni uoga?
No, mostly kukosa kupata umeshika cutex, mtu ambaye hujawahi mshughulikia before. Utapata mkono maybe inatetemeka, ndio umetoka shule bado huna experience. Umeona? So kama bado huna experience still utafeel hiyo hard time, unapata unapaka mkono inatetemeka, mtu anakuuliza, "Unajua kweli?" Eh, najua. Lakini vile una keep on going, una get confident.
Ulikuwa unajisikiaje hivi ukishika mtu mkono namna hiyo alafu akiona kwamba akuuliza wewe unajua kweli na umetoka shule?
Ah, unajua. Unajua? Eh, ndio nitoka shule bado huko na hiyo kila mtu akitoka shule bado ana lack experience, eh? Yeah, though kule iko ma practical lakini ukutane na watu wengi sana. So ukitoka shule before watu wakuzoe na wewe ndio unajua kazi ni ngumu. So make sure maybe ukitengeneza mtu ya kwanza, ya pili hivi, make sure umemfanyia kazi nzuri whereby yeye mwenyewe ata keep on kuita other clients.
So kitu ambacho sasa
Unaona? Inatembea hivyo. Kama unajua kazi yake itatembea. Within few months utapata uko na clients wengi.
so ulichukua muda gani mpaka kujua kwamba uko vizuri kabisa unaweza ukaifanya bila uoga? Ulichukua muda gani?
Kama mwezi moja hivi, kama niko in field sasa. Sasa hapo nimeshazoea kuongea na watu na interact na watu. Hapo sasa nilikuwa nimeshazoea kabisa.
Mwezi mmoja kabisa.
Yeah.
Ulikuwa unaweka pesa ngapi kwa siku hapo ndo umejua?
Ndio nilikuwa?
Ulikuwa unaweka pesa ngapi? Zile unazo save zile.
Aha. Hii nazo save. Ah, ha, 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 ha. Hiyo na si bana. Hiyo.
Ile sasa ndo umejua sasa, hebu tuambie tu basi, usituambie ile amount, exact amount, lakini tutajie ulikuwa na ule ukipima mahesabu yako unaweza ukaweka kwa siku kama pesa ngapi.
Unajua ina depend. Hii job hauko guarantee leo utapata client wawili, watatu, so ina depend na siku. Umeona? Iko siku ambayo maybe utapata watu wachache, mostly kama weather ni baridi, kama yani cold weather. Kuna ma client.
Kwa hivyo ni ya msimu kidogo pia.
Yeah, cold weather watu watoki bana, kuna ma clients. Lakini still huwezi kosa. Still huwezi kosa wale.
Na zile siku wewe unakosa unajisikiaje?
Siku ambayo
Siku ambazo unakosa kabisa.
ana thank God sijai kosa mtu hata moja. Sijai. Hiyo sijai kosa hata siku moja.
Yaani ile umekuja lazima kwa siku upate pesa yako.
Eh, hiyo lazima kwa siku lazima unapata. Unajua kufanya kazi na wanawake ni kitu as long as unaelewa kazi yako. Eh?
Si wasumbufu hao.
No, si wasumbufu. Watu wazuri sana.
Ukiwaelewa na ukifanya vile wanataka.
Yeah, wakiwaelewa. Yeah, lakini ukifanya opposite wako very complicated.
Unajua kuna jamaa fulani aliniambia kufanya biashara na wanawake Hiyo biashara kuna mambo mawili.
Aha. Aha.
Aidha isiendelee ama ukitaka iendelee uachane na ule mwanamke. Wale yaani masuala ya wanawake wachane nayo ufanye kabisa.
Yeah, no kweli, obviously. For example, eh? Mimi maybe ni kwe mambo ya wanawake, so utapata maybe eh? Nimepata umekutana na dem mrembo, instead umtengeneze maybe umeanza kumuingiza box, eh? Utapata kesho amekuja umemtengeneza bure. Kesho kutwa amekuja umemtengeneza bure. So umeona hapo biashara itarudi chini na hizi vitu lazima ikija lazima uende buy zingine. So ukitengeneza watu bure utatoa wapi pesa ingine ya kufanya? Yeah, lazima avoid. Unaangalia kwanza biashara. Na hiyo kazi ingine ni baadaye, eh? Yeah. Lazima unaangalia kwanza biashara.
Kwa hivyo tuseme uje ifanya mtu bure tu hivi vile amekuja ni mrembo kamwale wacha
Biashara kwanza tunaangalia. Eh? Biashara kwanza kitu ya muhimu hiyo kija. Hiyo bure ah. Hiyo ukiweka by the way, kama wewe ni an entrepreneur, una consider business kama okay, we ni we okay, iko kama watu wawili, iko wewe na biashara, eh? Una consider business kama another person, eh? So usiingie kwa, okay, una respect business vile una respect yourself. So ukikuja hapo ndio unapaka watu free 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 free. Ya ataanguka hii. Eh. So kama wewe ni an entrepreneur, lazima ujue business, lazima respect business, eh? Ukileta mambo ya wasichana, hiyo ni baadaye.
Kuna mtu anasema ukitaka kufaulu ama mwanaume yote ambaye anafaulu nyuma kuna mwanamke. Wewe unaichukuliaje? Alafu wewe unawakataa kwa sababu unasema hawa wanawake hawa no, wakija kwenye
Si lazima bana, si lazima. Maybe kwa wale watu wa lakini hapo iko tricky, eh? Yeah.
Wanawake wana mchango mkubwa kwenye maisha yetu kwa kufaulu.
Yeah, in short, mostly kama unafanya hii biashara yetu, yeah. Wako na mchango mkubwa.
Lakini pia upande wa kufilisisha mambo.
Eh, ndio number one.
Kuna time hivi kidogo washakuja kidogo kufanya kidogo filisika hivi.
Sijawahi.
Hauja
So mi nikiingia kwa hii biashara already nilikuwa nimeshaona watu mabeste, eh. Nilikuwa na best yangu mwingine alikuwa ako na salon kama hii anatengeneza manails. So ali involve kwa hizo maneno maneno umeona. Within less than one year hakuwa na biashara tena. So yeah, already nilikuwa nimesha learn from my friend, umeona.
kafilisika.
So nili make sure by the time ile siku nilikuwa nimeamua na kuja kufanya hii biashara, nili make sure ni set my mind nita avoid hizo, umeona. Set my mind ku avoid. Yeah, mi niko sawa, mi hata mtu akuja hapa hata kama amevaaje, mi nitakutengeneza tu fresh. Aende.
Before uamue kwamba hii kitu ndo nataka kufanya, ulikuwa una option kama ngapi?
Aha.
Kwa akili ile unasema mimi nataka nifanye hichi na hichi na hichi, lakini mwisho wa siku ukaona kwamba hii ndio inaweza ikafanya zaidi. Ulikuwa na kama option ngapi?
Maybe before nianze hii biashara ama unamaanisha nini?
And before uanze hii biashara.
Unajua before ianze biashara una survey kwanza pia soko, umeona? So mi unajua sisi ndio okay, by then nilikuwa na hii, so nilikuwa different college, I was doing another course. Huh?
Ulikuwa unafanya kozi gani?
Yeah, nilikuwa nafanya business. Yeah, nilikuwa nini kids. So nilikuwa nafanya hizo business. So after kumaliza, by then nilikuwa naenda na mabesti madem, naenda huyo maybe huko kwa town huko mahali wanapaka nails na wanaume wako na pesa, so nilikuwa na pick interest hapo. So after kumaliza hivi, mimi sikuenda kung'ang'ana nitafute job, eh. So I had some little money, eh. Kitu nilifanya nilienda kwa college ya beauty, nalipa registration. After kumaliza hii nikaenda tena ile ingine. So nilikuwa nimesha set my mind sitakuwa job seeker, umeona? I wanted to be a job creator. So umeona ile course yetu ingine ukishamaliza ianze kugonga ofisi ya watu kutembea, umeona kupata job ni ngumu. So niliamua niende hii ya mkono. Lakini already nilikuwa nimesha pick interest. Wale maboys ni wanakula tano watu wanatengeneza pesa. Nikasema hii job iko na pesa as long as unajua. Umeona? Na as long as unajua umeingia unajua kitu unaenda kufanya, hakuna kujoke. Pia
Mimi nikiwa na pesa ngapi naweza fungua hii biashara?
ina depend. Kama mimi nimetoka far kwa sababu after kumaliza hii college mimi sikuenda kuuliza watu kwa pesa. By then I had 1000 shilling bob.
So yes.
1000.
So niliamua tu nikuje Mombasa, eh? I was staying with my cousin nini? Ukunda Diani. So mi nilikuwa na cross tu. Okay, by then sikujua Mombasa. Nilikuja na cousin yangu tukaenda Diani. Nikakaa huko, nikakaa huko siku mbili tatu tena, hapa ni noma bana. Sina kazi yoyote, kazi kufanya yangu kaa kwa mtu ni ngumu kama. Na mimi nimezoea kutembea tembea. Nikamwambia mimi niko hapa na 1000 yangu, nikachukua tu bucket nyingine ndogo hivi huko kwake. Nikachukua bucket ndogo hivi huko kwake, nikakuza nika cross ferry, eh. Nika cross ferry nikapanda ene tuk tuk, niambia nipeleke Best Lady, si niko na 1000. Najua Best Lady iko Nairobi, so nilikuwa najua pia haiwezi kosekana Mombasa, umeona. Sasa nipeleke Best Lady, akanipeleka nikabuy.
Ulikuwa unaijua lakini.
Sikujua Best Lady, niliuliza tu Best Lady iko Mombasa, yeah, iko kwa sababu Nairobi ziko. So when jamaa akanipeleka na tuk tuk, eh? Akanionyesha, nikaingia nikabuy some few Cutex. I had 1000. Buy some few Cutex, nikabuy remover, maybe massage oil hiyo, nikaweka maji yangu kidogo na towel zangu nilikuwa nimejipanga pia kwa hiyo tray. Na mimi nikaanza kupiga mara, nikapanda gari. Kipindi nilikuwa sijui napanda gari naenda wapi. Panda gari kanipeleka Magongo. Huko nikachapa maround, nikachapa maround, eh.
Magongo. Ukiwa na vitu zako unatembea nazo.
Nimebeba by then na hawker. Then I was a hawker. Niliwacha kwanza hiyo mambo ya kusoma kwanza nyuma, mwana. Nikaanza kuhoka vitu mtu hajafika hata. Ya, nikaenda nikapiga round Magongo.
Mwambie kidogo tupunguze mziki kidogo. Naam, tuendelee.
Nikaanza kupiga round hivi. So ilikuwa by jioni nipiga round niliingia like morning, eh. So nilikuwa natengeneza watu hiyo tetemeka mwana, hujajua place.
So unatembea door to door ukiulizia.
Lakini watu wa yes, nilikuwa natembea tu iko open place, so mtu anaona tu huyo huyo ana apply Cutex ananiita hivyo hivyo. So nilikuwa natetemeka hivyo na hivyo hivyo. By end day nilikuwa kama 500 hivi nikarudi Ukunda. Next day nika cross ferry nikapanda gari. So gari ilikuwa inanipeleka kila mahali, eh. One day ikanileta Mikindani, eh. So nikapiga round Mikindani.
Hiyo time ulipokuwa sasa ndio uko unatembea, ulikuwa na bei yako ilikuwa ni pesa ngapi na sasa hivi?
Eh. Bei yangu nilikuwa natengeneza by then nilikuwa tu na Cutex peke yake. Hii inaitwa gel, nilikuwa na hii. Kwanza hii ni expensive hii. Nilikuwa tu na Cutex, so nilikuwa natengeneza na 100. Yeah. So nilijipata niko Mikindani, nikapiga maround Mikindani, Mikindani kani welcome. Within one month, one week hivi nikaambia cousin yangu, mimi na relocate.
So ukawa unapiga kazi zako alafu ukienda Ukunda kila siku.
Eh? Naenda Ukunda ya like one week hivi. Another week nikaambia cousin yangu, mimi na relocate bana. Nimepata place, wacha niende huko ni hustle. Jamaa akaniambia, eti utapoteza. Man, mimi nimeenda shule, siwezi potea.
Hapo ulikuwa una save kweli pesa?
Eh? By then nilikuwa na save the reason has why niliamua kuja huko kwa sababu nilikuwa si save.
Hiyo time ukija ukizunguka.
Kwa sababu gani? Zote itaita kwa fare nini, ile umepata kidogo utaita kwa fare. So nilipata tu pesa kidogo hivi nikakuja Mikindani nikatafuta nyumba nyingine ndogo ndogo kama mtu hakuna mtu alikuwa ananijua. Tafuta nyumba huko ndogo, nikapesa kidogo hivi nika rent nyumba ya bei rahisi, eh. Ile the cheapest kama 800 hivi.
Pesa ngapi hiyo nyumba?
Ule chini baharini kule, eh, bwana kama 800 hivi.
800.
So hiyo 800 nilikuwa nachapa within 2 days nimechapa hata mwana. So nikaanza kuchapa tu maround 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 within nikachapa round within one year, like one year.
Wow.
Yeah.
Unatembea tu.
Nitembea watu ndio watu wanijue pia sina capital, umeona. After kuchapa maround one year hivyo niligaza pesa nilikuwa like maybe like 50K hivi after one year, eh. So hapo nilikuwa na avoid kila kitu. Hiyo life ambayo nilikuwa nimezoea kwa Nairobi nime avoid, umeona. Hapa namaanisha sasa business, eh. Unakula kidogo na save. So nikachapa round yangu kama one year hivi I had like within one year I had like 50,000.
50,000.
Nikarudi Nairobi nikafanya some shopping. Hizi je ni hii ni 1000 piece moja.
Hii moja ni
Yeah, hii moja ni 1000. So nilibuy tu hapa ni 50, so hii ikija ni 50,000, yeah.
na hapo ni kama ngapi? Eh.
So nikabuy tu some simple machine ya gel kwa sababu hiyo 50,000 kwa kidogo sana.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa na consider rent, na consider kutengeneza makocha hata kama moja hivi, na consider kubuy hii machine na vita vile zinaitia, eh. So nilianza tu small, hiyo 50,000 nilianza tu na hii gel nilianza nayo kama piece 10 tu. Eh, piece 10 tu hivi. Nika kubuy kwa ma Cutex hizi machine, maybe rent, eh, hizo vitu. So 50,000 ikaisha, yani pole pole hivyo.
So hapo watu by then nikifungua watu walikuwa wameshanijua.
Kwa hivyo ukija hapa tulikuwa wamekufahamu tayari.
Watu walikuwa so nilikuwa nimeshachapa maround huko mtaa wananijua.
Yeah.
So ilikuwa phone tu ndio inafanya kazi. Uko wapi, uko wapi, wanakuja. So from there ku develop hiki. So nilianza kuona ya biashara ikapika.
Biashara ikapita.
So nika add hizi maje, hizi mashine nime add kadhaa nini, umeona?
Hii mashine inaitwaje?
Hii inaita nail lamp
Kazi yake ni
ya ku dry, ina dry, hii ni UV ama laser, so ina dryisha hii gel. Hii ya hii haiwezi kauka bila kuweka hapa.
after ukisha apply kwa kucha.
Haiwezi kauka. Lazima ukiweka kwa kucha, lazima uweke. Inafanya kazi nyingi kutengeneza maybe iko vitu mob, iko kitu wanaita gum gel, lazima uitumie hii acrylic. Aha. Ziko vitu nyingi. Ziko vitu nyingi. So hii ndio kazi.
Hebu tuambie tofauti ya Nairobi na Mombasa kikazi.
Nairobi nilikuwa shule, so sikuwahi hustle Nairobi.
Kwa hivyo huko hii.
Nilikuwa shule, sikuwahi hustle.
Kwa hivyo tuseme hustle zako rasmi ulizianza Mombasa.
Yes, ni na huko.
Na kufikia sasa hivi biashara yako unaionaje?
Naona si mbaya. Kwa sababu siwezi complain, si mbaya. Yeah, mahali nimetoka na mahali niko sahi vitu mbili tofauti sana.
Kuna obvious kuna vitu ukiviona hivi unasema kama ingekuwa si hustle hii unaoifanya nisingekuwa nazo. Hivi ni vitu kama gani?
Vitu mob mazee, eh. Uone tu maybe hata dressing yako by then tu sikuwazi kwa afford maybe expensive clothes, umeona? Ah, pia zile zote zile ya mahustler tu, zile zangu nimetoka nazo shule hizo zote.
Ulikuwa unavaa tu zile zetu zile za
So nienda kubuy zile ya bei rahisi rahisi ya kupiga hustle mtaa. So zile nimetoka nazo shule nilikuwa Sunday best hiyo, yaani kuenda church hivyo, umeona eh? Sasa hii imenifikisha mbali bana. Sasa hii naweza afford life at least ambayo nilikuwa na
sasa hii kidogo unaweza ukaamua ukasema acha nitembee kidogo niingie botiki ninunue.
hapo ya hapo siwezi complain sana. Yeah, niko sawa.
So hustle ni bora.
Hustle ni bora.
Na unajivunia kabisa.
Hustle kabisa. Hustle ni bora tu.
Kabla utoke kwa nyumba, kitu yako ile kitu ambacho unaifanya ndio utoke kwa nyumba ni nini? Kitu huwezi kosa kufanya kabla utoke kwa nyumba.
Usiona ni maombi. Unaomba kwanza, kitu ya kwanza ndio Mungu a brighten your day. Yeah.
Kwa nini unaomba?
So obviously unajua changamoto iko mob. Changamoto iko mob mostly ukitoka, so lazima uombe, udedicate your job kwa hand ya God, umeona?
Unaona hisi maombi yamekusaidia pakubwa katika hii biashara ama ni pesa yako ilikusaidia?
Kabisa kabisa. Na maombi ni maombi mostly, na kama unataka kugrow, mostly mi ni Christian, iko hii kitu lazima ujue kwenda church, na kama unataka kudedicate kazi yako kwa God, umeona, lazima apply hii kitu tunaita fungu la kumi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu.
Fungu la kumi ni muhimu. Kwa wiki unaitoa mara ngapi hilo fungu la
So per week mi napeleka like after 2 weeks napeleka mara moja, after 2 weeks, so in month napeleka kama mara mbili.
Tuendelee kutizama Hustle Bora, bado story ni nyingi, mambo ni mengi. Noel najua ametuelezea tu baadhi ya vitu na bado tunaendelea kuongelea mengi. So wewe kama bado uko, nakwambia ukae kwa kutulia, kwa sababu tunaporejea tena katika sehemu yetu ya pili, mambo yanazidi kwa mengi, stories zitakuwa ni nyingi na zinakuhusu wewe ambao unanitizama. Mimi nimekuambia naitwa Kaka Issa, so itakuwa wakati wangu mzuri pia niende mapumziko mafupi.